Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa, kindege chapaisha pesa, ushinde zawadi.
Mji mdogo wa Bethlehem katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa una sababu nzuri ya kujiona kuwa mji mkuu wa Krismasi, lakini mwaka huu haujisikii hivyo. Kuna wageni wachache sana wakati ambao kwa kawaida ni wakati wa kilele wa sherehe hizo. Hakuna mapambo ya kawaida ya barabarani au mti mkubwa wa Krismasi mbele ya Kanisa la Nativity ambalo hili lilijengwa juu ya mahali ambapo inaaminika kwamba Yesu alizaliwa. Sherehe za hadhara za Krismasi zimefutwa kwa mwaka wa pili kwa sababu ya vita huko Gaza. Wakristo wa Palestina wanahudhuria tu sherehe za kidini na mikusanyiko ya familia. Huu unapaswa kuwa wakati wa furaha na sherehe, anasema mchungaji Dr. Montha Isaac, mchungaji wa Kiluteri. Lakini Bethlehem ni mji wa huzuni katika mshikamano wa ndugu zetu huko Gaza. Katika kanisa lake, tukio la kuzaliwa kwa Yesu linaonyesha mtoto Yesu akiwa amelala kwenye rundo la vifusi. Katika kuelekea Krismasi, ibada ya maombi iliangazia hali mbaya ya Gaza. Ni vigumu kuamini kwamba Krismasi nyingine imetujia na mauaji hajakoma, Isaac alisema katika mahubiri yake yenye maneno makali. Watoa maamuzi wameridhika na kuacha jambo hili liendelee. Kwao Palestina ni watu wasiofaa. Israel inakanusha vikali tuhuma za mauaji halaiki huko Gaza, na majaji katika Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa bado hawajatoa uamuzi katika kesi ya madai ya mauaji halaiki iliyotolewa na Afrika Kusini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.